Wapo kwenye ndoa kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, Elizabeth Daniel Mremi na Daniel Mremi ama Dani kama ambavyo anapenda aitwe na mkewe. Mahusiano yao yanawavutia watu wengi kutokana na kuonekana mapya kila siku. Ukiwaona kwa mara ya kwanza unaweza kudhani kwamba ni wachumba tu bado, lakini kumbe wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu tena ya ndoa. Nimewauliza siku hii ya wapendanao kwao ina mchango gani katika kudumisha mahusiano yao.
Siku kama ya leo ni kuifanya ndoa yangu iwe imara zaidi. Naifanya na kuwa imara zaidi ya hapa tulikofikia. Kama iko 100% basi ndio 110% mpaka 120%. Kwa kweli mke wangu nampenda sana. Naweza nikasema yani mke wangu ni oxygen yangu ya pili. Bila yeye siishi.
Tuna watoto watatu. Hii siku ni muhimu sana kwetu kwa sababu hata kama kuna quarrels kidogo ya nyuma, leo ni siku ya kusawazisha kila kitu. Ana special yake nimemwandalia.
Pamoja na kwamba siku ya leo lengo lake ni kuonyesha upendo kwa watu wote na hasa kuwakumbuka walio katika upweke na ambao wanahitaji kuonyeshwa upendo, lakini wengi wamebakia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Utaona wengi wanajitahidi sana kuwaonyesha wenzi wao jinsi ambavyo wanawapenda na kuwathamini kwa kuwanunulia zawadi ama kuwapeleka sehemu za starehe ili kufurahia mahusiano yao. Lakini hata hivyo si wote wanaoadhimisha hivi. Wapo baadhi ambao huwa ni tofauti kabisa.
Ah, si haya mambo hatuyaelewagi kabisa yani. Show zetu ni za kibabe yani. Yani haya mambo siku nyingi na si tu watu wanasema Valentine Day, lakini si hatunaga hayo mambo.
Mimi inanipita kwa sababu kwa sasa hivi sipo kwenye hayo mahusiano baada ya kuachana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo nimeona tu niwe busy na kazi zangu, niwaache ambao wanasherehekea kwa sababu kwangu kidogo haitakuwa manufaa, lakini nitaielekeza kwa familia yangu.
Kaweka na mwenge kabisa.
Katika mji huu wa Moshi wenye vivutio vikubwa vya utalii, maandalizi ya Valentine yanaendelea maeneo tofauti. Watu wananunua maua na hata zawadi kwa ajili ya wapendwa wao na mambo mengine kemkem.
Na biashara ya Valentine tumeweza kuifanya ni muda sasa. Kwa mwaka huu tunaona mambo sio kiivo sana, hajachangamka kama mwaka jana, lakini tunaamini kwamba watakuja bado mchana na watakuja pia jioni, kwa sababu najua wako makazini. Kwa hiyo pale watakapokuwa wametoka, basi watachukua maua yao.
Inaelezwa kwamba kila mtu anahitaji kupendwa, lakini kila mtu ana wajibu wa kuwapenda wengine pia. Huwezi kutoa kitu ambacho huna, hivyo basi unahitaji kuwa na upendo ili uweze kuwapenda wengine.